Na kwamba bado tunaendelea na ubatizo na tuliye naye kwa sasa unaitwa nani? Unaweza ukamwangalia msikilizaji na mwangalie anayetuangalia pale, naitwa Sifa Ariel Lema. Umeamua mwenyewe kubatizwa au kwa kulazimishwa na mtu? Umeamua mwenyewe. Na mimi kama mtumishi wa Injili nitakubatiza ili upate kuitimiza haki yote, kwa kuwa hilo ni agizo la Yesu Kristo. Baba anamleta Jeni mbele ya kiti chako. Angalia, Mungu amekubali kutimiza haki yote. Nami Mungu madhabahuni mwako ya kwamba pokee kwenye ufalme wa mwana wa pendo lako na mpe uwezo wa kufanyika kiumbe kipya katika jina la Yesu wa Nazareti na kwa damu ya Yesu. Baba, naomba ule uwezo wa nguvu za Mungu wa kumzaa kwa mara ya pili ukashuka juu yake katika jina la Yesu wa Nazareti. Na ninaomba Roho Mtakatifu ukamshike, Roho Mtakatifu ukamfufue kwa upya, Roho Mtakatifu. Angalia, Mungu amekubali kutimiza haki yote. Nami Mungu ya kwamba pokee kwenye ufalme wa mwana wa pendo lako na mpe uwezo wa kufanyika kiumbe kipya katika jina la Yesu wa Nazareti na kwa damu ya Yesu. Baba, naomba ule uwezo wa nguvu za Mungu wa kumzaa kwa mara ya pili ukashuka juu yake katika jina la Yesu wa Nazareti. Na ninaomba Roho Mtakatifu ukamshike, Roho Mtakatifu ukamfufue kwa upya, Roho Mtakatifu ukamfanye upya, akawe kiumbe kipya, akafufuliwe katika maeneo yote katika jina la Yesu. Yaani, nami nakubatiza ili upate kutimiza haki yote. Yaani nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Haleluya. Wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana.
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 Aliwapa uwezo.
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 Kuwa wana.
Aliwapa uwezo. Naita Roho Mtakatifu kashuke, roho ya ukombozi kwa maisha yake katika jina la Yesu, roho ya kufanywa upya, ondoleo la ubatizo likapita kwa maisha yako katika jina la Yesu, na uwezo wa kufanyika kiumbe kipya ukaje kwa maisha yako, ukafanywe mpya na yakale yakapita yakawe mapya katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu wa wingu likashuka sasa katika jina la Yesu. Anastasia, kwa kuwa umekubali mwenyewe, nami naenda kukubatiza ili upate kutimiza haki yote. Anastasia nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Yesu ni wangu wa uzima wa. Jina lako naitwa nani? Adela Pasco, naye ameamua kutimiza haki yote. Labda niulize, umekubali mwenyewe au kwa kulazimishwa na mtu? Umekubali mwenyewe. Kwa kuwa umekubali mwenyewe, nami nitakubatiza ili upate kutimiza haki yote. Adela, ninaenda kukubatiza ili upate kutimiza haki yote. Bwana Yesu, naita roho ya ufufuo, naita kila kilichokuwa kimekufa kwa maisha yake, naita anapoingia kwa maji, kila kifungo kikaishie kwa maji, na akafufuke mtu mpya, asiwe tena wa zamani, katika jina la Yesu wa Nazareti. Naita neema yako ikashuke na Mungu ukamfufue kabisa kabisa, na kila kifungo kisisalie kwenye maisha yake, na ule ubatizo wa Roho Mtakatifu ukashuke kumfungua na kumwacha huru. Adela, ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa
Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa
Yesu ni wangu wa uzima wa milele, wa milele, wa milele,
uzima, wa uzima, wa uzima, wa uzima, wa uzima.
wa milele, wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima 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 wa milele.
Wa uzima, wa uzima, wa uzima, wa uzima, wa uzima, wa uzima.
Wa milele, wa milele, wa milele.
Anatupenda wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Basi aliye pembeni yangu pia, na tunaendelea na ubatizo. Wewe unaitwa nani? Anaitwa Rosemary Jackson. Rose, umekubali mwenyewe kubatizwa au kwa kulazimishwa na mtu? Kwa kuwa umekubali basi mwenyewe kubatizwa, na mimi nitakubatiza upate kutimiza haki yote. Baba, namleta Rose mbele zako kwa kuwa amekubali mwenyewe. Ninaita mwenyewe uwezo wa kufanyika mwana ukashuke juu yake. Mpe kufanyika mwana katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba, roho ya ufufuo ikashuke, roho ya ufufuo ikashuke, roho ya kufanywa mwana ikashuke, roho ya kumfungua na kila alichokuwa nacho kikazikwa humu, jambo jipya likatokea. Rose, na kubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Yesu ni wangu,
Heshima utukufu twakupa wewe, pokea sifa Bwana,
pokea,
pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana. Heshima utukufu twakupa wewe, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana,
pokea sifa Bwana, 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 pokea sifa Bwana, heshima, heshima nakupa wewe, pokea sifa.
pokea sifa Bwana. Heshima utukufu twakupa wewe, pokea sifa Bwana.
Sasa ninaendelea na ubatizo. Naitwa nani? Sara Matayo. Sara Matayo, umekubali mwenyewe kubatizwa au kwa kulazimishwa na mtu? Umekubali mwenyewe. Basi na mimi kama mtumishi wa Injili sina budi kubatiza ili upate kutimiza haki yote. Baba, namleta Sara mbele zako. Amekubali mwenyewe kubatizwa ili atimize haki yote. Nami naita roho ya ufufuo, naita roho ya kumfanya mwana, naita roho ya kumzaa mara ya pili, naita ile neema ifundishayo kukataa ubaya na tamaa za kidunia ikashuke juu yake. Yesu, kama ulivyofufuka ukamfufue kwa upya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu. Sara, ninaenda kukubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Pokea sifa Bwana, Jina hilo, jina la Yesu, wakawa salama. Jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki ulikimbilia wakawa salama. Jina hilo, jina la Yesu ni ngome imara. Sasa naomba niwape siri, ubatizo kama mbili hivi zimepita, huyu ameshindwa kuja ubatizo. Kwani shetani alijua akibatizwa tu atatoka.
Amen.
Sasa leo amekuja ndio anamaliza kila kitu.
Amen. Amen.
Haleluya!
Ah, Yesu ni Bwana.
Kwa ajili ya ubatizo mwingine.
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Anaokoa.
Endelea kuchemka Isaka na Edward waendelea kumshikilia hapo, wakati endelea kushughulikiwa. Njoo mwingine. Leo ni leo. Njoo.
Jina la Yesu, jina la ajabu.
Ngome imara, wenye haki ulikimbilia,
Jina kimbilia wote wakawa salama. Jina la Yesu ni ngome imara, wote waliokimbilia wote wakawa salama.
jina la Yesu ngome imara. Haleluya!
Yesu ni Bwana.
Basi tunaendelea na ubatizo katika ziwa hili la Duluti. Unaitwa nani? Huyu anayembatiza sasa anaitwa Witness Stefano. Witness, umekubali mwenyewe au kwa kulazimishwa na mtu? Kwa kuwa umekubali mwenyewe, nami nitaenda kukubatiza ili upate kuitimiza haki yote.
Amen.
Witness, naenda kukubatiza. Baba, ninaita uweza wako, naita nguvu za Roho Mtakatifu, naita Roho wa ufufuo, naita yule Roho afunguaye nafsi hii popote ilikoshindwa ikatoke katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba, unapofufua wengine, mpe kufufuka leo, fanye upya leo kwa jina la Yesu. Witness, naenda kukufufua, natangaza tunaenda kubatiza katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Wote walio
Kimbilia wakawa salama,
jina la Yesu ni ngome imara, wote waliokimbilia.
jina la Yesu imara. Tunaendelea na ubatizo. Unayetuangalia unaweza ukajua vile ubatizo ulivyo na manufaa, na ndio maana upinzani unatokea kwa rozi hapo. Na unapobatizwa unapokea Mtakatifu, unabatizwa na Roho Mtakatifu, unafanywa kiumbe kipya. Waendelea kutufuatilia na wewe ujipange pia kwa ajili ya ubatizo huo. Basi ninaye mwingine hapa, anaitwa nani? Huyu anaitwa Ellen Obedi. Umekubali mwenyewe kubatizwa au kwa kulazimishwa na mtu? Amekubali mwenyewe kubatizwa, nami nitaenda kumbatiza katika jina la Bwana Yesu. Bwana Yesu, namleta Ellen mbele za kiti chako. Najua katika wale ambao unawasajili kwenye ufalme wako, na yeye jina lake limeandikwa kwa kuwa ameamua kutimiza haki yote. Unaposema huyu ni mwanangu mpendwa, naye Yesu ukamtembelee, ukamfanya wako mpendwa, katika jina la Yesu wa Nazareti, naomba roho wa kufanywa wana ukashuke, wa kumfanya mwana, roho wa kumfanya upya, wa kumfufua ukashuke, roho wa ubatizo na ukombozi ukashuke. Na anapoingia kwenye maji hatakuwa tena yule wa kwanza, atarudi kuwa kiumbe kipya. Ya kale yanapita, tazama yamekuwa mapya. Na kuanzia leo mbingu zikamsajili na Roho Mtakatifu ukapiga muhuri, neema ya kuiokoayo ikashuke juu yake katika jina la Yesu. Ela ni kwa kuwa umekubali mwenyewe, nami nakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki ulikimbilia wakawa salama.
Jina la ajabu, wote waliokimbilia wakawa salama.
Jina hilo hali hii inakuvutia wewe unayetusikiliza.
Kwenye TV za Jerusalem ya kwamba kama hujabatizwa ni wasaa wa kubatizwa, kwamba unaweza ukaona ni vifungo vipi ambavyo viko ndani yako, yamkini kwa sababu hujabatizwa bado vinaendelea kukaa.
Amen.
Lakini leo kuna watu wamefunguliwa kwa sababu wamekubali kwa hiari yao. Wewe unaitwa nani? Huyo anaitwa Isaka, Isaka Lengio. Umekubali mwenyewe kubatizwa au kwa kulazimishwa na mtu? Kwa kuwa umekubali mwenyewe, nami nitakubatiza ili upate kutimiza haki yote. Ninaenda kukubatiza. Baba, namleta Isaka mbele zako. Ninaita neema yako na kibali, naita roho ya ufufuo ikashuke juu yake katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ule ubatizo wa Roho Mtakatifu ukashuke, roho ya kutimiza haki yote. Isaka anakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Hakuna kama wewe,
Wewe hakuna Mungu
kama.